Oh yes, Watagwan backstage kunaendelea kunoga. Wewe ukitoka jukwani unadondoka hapa, afu sisi tunakudaka, au sio eh? Anaitwa CHUGA COMEDIAN, mchuga stani fulani hivi, mzee wangu shwari.
Shwari kaka.
Uchekeshaji unalipa saizi eh?
Kwa kiasi chake tunamshukuru Mungu.
Sio kwamba sana.
Sio sana ile wasije wakatukaba, unajua eh? Kawaida tu hivyo yani, cha msingi unapata hivyo. Yani sio kama zamani tunaweza kusema hivyo.
Saizi wachekeshaji tukipanda jukwani tunaumiza kuliko wasanii.
Ya, ni kweli kwa sababu mi naona uchekeshaji umebezi kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo yani tunadili na mambo ambayo yanatokea kila siku, ndio maana tumeliteka sana ili soko la sanaa.
Namna ambavyo umechekesha leo umetumia kuangalia maeneo au tuseme ukumbi kwamba umekaa vipi, yani watu ambao wewe unawachekesha wamekaaje. Sijaona kama kuna nondo yoyote ile ambayo umetoka nayo, vyote umeanza navyo hapa hapa na umechekesha kulingana na mazingira yaliyopo. Ile kikomedi comedy wagi inaitwaje ile uchekeshaji wa aina hiyo,
Hiyo kikomedi inaitwa freestyle.
na ina faida gani?
Raha ya freestyle kwanza kabisa, huwezi kuacha kuchekesha kabisa kwa sababu freestyle wewe unaenda lakini wale unaowakuta pale kitu cha kuchekesha unatoa kutoka pale kwao. Kwa hiyo kile unachokiongelea ni kile kilichoko pale. Na unajua sasa hivi comedy huwezi kumdanganya mtu, huwezi kumwambia sijui watoto walifanya nini, hapana. Watu ni watu wazima, wana akili. Kwa hiyo vile unavyoongelea mazingira ambayo wanayaona kwa wakati huo au mazingira ambayo wameona kwa muda mchache uliopita, inakuwa inafurahisha zaidi kuliko kuongelea kitu kilichopita au kuja na vitu vyako ambavyo hujui unakuja kuambia kina nani.
Neno lako moja kwa mtu ambaye anakutazama anatarajia kuja kwenye show zako zijazo ambazo utashiriki aidha utahudhuria pia.
Kiukweli niwakaribishe Watanzania na niwaambie watarajie makubwa kutoka kwangu kwa sababu huu mwaka huu kuna mengi mazuri yanakuja kwa ajili yenu. Stay tuned.
Hivi ni kutoka kwako, kutoka kwa tasnia ya comedian.
Kutoka kwangu binafsi kwa sababu utayari wa mtu unaanza na yeye. Huwezi kusema wewe utapata, yani tasnia itakufanyia kitu kabla wewe hujaifanyia kitu chochote. Inabidi wewe ufanye jambo tasnia ione, ndo tasnia ikue, sio tasnia ikukuze wewe. Wewe utayari wako kwanza.
Umetisha.
Nashukuru bosi.
Anaitwa CHUGA COMEDIAN.